Bahati mbaya sana mimi sio muumini wa masuala ya marefa. Mimi naamini madhaifu yapo kwa kiasi kikubwa, si Tanzania, ni duniani kote kwa marefari, na huwa anapendelewa yule mwenye kitu. Hata ukirudi kwenye maandiko, yani yule aliyewazidi wengine ubora huwa kuna muda ananufaika.
Sasa Abogasti huo utata. Kwa hiyo Ken Gold kwa sababu yupo chini ndio maana anauawa.
Nisikilize. Yes, yani hiyo ukitaka uipindue ni ngumu. Kwa nini, Ibra? Hawa walioko na profile kubwa kama Simba na Yanga wana ushawishi everywhere, mpaka kwenye mamlaka. Yani yawezekana tu huyo mwamuzi akapokea simu inayoamua maisha yake na career yake kuelekea mchezo.
Kama ambavyo inatajwa Kayoko kapotezwa.
Yawezekana tu, yani kutokana na ushawishi walionao, si kwa Tanzania tu.
Hayupo mjini.
Mimi ni shabiki wa La Liga, huwa nafuatilia Real Madrid. Juzi wametoa statement Real Madrid kwa kosa moja la juzi la mwamuzi dhidi ya wiki chache tu wao kwenye Copa del Rey dhidi ya Celta Vigo ni wamepelekwa robo finali, yani ile kwamba tusiwakose Madrid kwenye robo finali.
La mwamuzi dhidi ya Celta Vigo, yes.
Unauona huo ushuhuda kwa macho, japo si kwa makaratasi kwamba imeandikwa waende, lakini unauona kwa macho kwamba hawa wanapelekwa, wakikosekana robo finali hii ni disaster, wanapelekwa. Ndivyo ilivyo kwa timu zenye ushawishi. Si halali na sio fair, lakini ni ngumu kuipata hiyo fair kwa sababu ubora unatakiwa kuanzia kwenye mamlaka. Yaani hizo mamlaka ziwe na ubora kiasi kwamba zita overcome hisia, which is ni swala gumu mno hususan kwa nchi zetu za Afrika. Rejea Egypt, utakuta yale wananyanyasa mno hao wengine. Hata kwenye sakata la usajili tu Egypt, ukichukua mchezaji na Al Ahly, hata kama kuna changamoto za kiusajili atapitishiwa kucheza Al Ahly. Rejea tu kote kwenye migogoro hiyo.
Hata hapa yalikuja mambo ya kina Kisinda na kina Kambole hapa.
Hata hapa. Yes, achana kabisa na waamuzi. Vyovyote vile ikitakiwa jina moja litolewe kwenye makaratasi aingizwe mwingine, atanufaika mkubwa. Iko hivyo duniani kote kwenye football hakuna hiyo fair. Japo wanajaribu mamlaka kujielimisha zaidi kuwa too fair kwa kiasi chao, sio rahisi sana ku overcome hiyo, lakini inakuja teknolojia inasaidia kutoa mapungufu ya kiubinadamu. Ni mambo mengi ambayo yanatakiwa kukaribia ukamilifu kwenye football kwa sababu ya hisia na dominance ya baadhi ya vilabu kwenye football, na bahati mbaya imekuwa hivyo kwa dunia nzima. Wachache ambao wanaweza kusimama wakaweka shilingi katikati, kwa sababu humo ndani kuna mambo yanaamua maisha yao, kuna muda yanadhuru maisha yao, kuna muda yanadhulumu career zao, kuondoka kabisa kwenye career. Kuna mwamuzi wa England alikuwa Atkinson nadhani,
Nani Atkinson?
yes, alistaafu akiwa kwenye ubora.
Nani alikuwa Mark Clattenburg.
Yes, Clattenburg alienda
Clattenburg alienda Saudia?
Alienda Saudia.
Saudia. Yes, alifanya interview moja, aliongea mambo mengi sana, mashinikizo aliyokuwa akikumbana nayo, influence aliyokuwa akikumbana nayo kwenye baadhi ya michezo, sio kutoka kwenye hizo taasisi, ni kutoka kwa watu tu wa nje ya hizo taasisi.
Alienda Saudia. Influence ya kwenye baadhi ya michezo ya kutoa. Ni taasisi.
Kwa hiyo ni issue ambayo kuipata fair dhidi ya hawa ni ngumu, kwa sababu sio uwanda mmoja, sio taaluma ya urefari pekee.
Mmoja.
Kwangu mimi nikiitazama, yani kosa halianzii kwenye taaluma ya urefari, linaanza kwenye ushawishi, na ndio maana wakijielimisha zaidi mamlaka kuondoa hisia, kuondoa kuwania nafasi kwamba nafasi yangu kama kwa mwenendo huu wa Yanga au wa Simba, nafasi yangu ya kubaki madarakani imeshikiliwa na upande huu.
Kwamba kuna siasa za mpira ndani yake.
Anajaribu yes, ndani, yani si bahati mbaya, haziwezi kuzungumzwa kama navyozungumza mimi hivi, ila ni uhalisia, kwa sababu mimi reference naitoa Spain naileta Tanzania reference yangu kwa kufuatilia La Liga. Yani ukiwaona Atletico ni Azam, huwa na mtemu hivyo kwa La Liga.
Inabidi apambane sana ili atoboe.
Yani inabidi apambane mno kutoboa pale katikati, hata kama ana ubora ambao wengine hawana. Unaona kabisa kuna muda maamuzi, mimi ni Barcelona, kuna muda unaona kabisa maamuzi yanakwenda upande wa Barcelona, inanyimwa Athletic Bilbao. Yani unaiona na maamuzi hajali. Unaona upande wa Real Madrid kwa muda unanufaika kabisa, mpaka unashangaa unasema yes, hii ni VAR ipo na maamuzi anakataa. Yani anakuambia yes, this penalty, haendi kuangalia VAR, atasukumwa na wachezaji, atatoa red card kwa timu pinzani, Madrid atapata penalty au Barcelona atapata penalty, ana advance, anakwenda anachukua ubingwa.
Mfano kama hii mechi ya
Atletico akifanya kosa moja red card ambalo pengine ni kosa of course, lakini lingeweza kubalansiwa kama angekuwa Barcelona au Real Madrid.
Ni kosa. Kwa hiyo Wakanda anachozungumza elbow.
Ndivyo the same kwenye football. Yes.
Yeah.
Maana huu ni utamaduni wa football
Dunia nzima.
ya dunia nzima.
Yeah, inawezekana tumetofautiana kwenye viwango, lakini utamaduni wa dunia nzima ni kwamba timu kubwa huwa hazinufaiki tu na kuwa bora uwanjani. Timu kubwa huwa zinanufaika na kuwa bora uwanjani plus namna ambavyo wana influence nje ya uwanja. Nitakupa mifano. Leo tunamzungumza Barcelona, moja kati ya Barcelona bora kabisa kwa hii kutokea ni Barcelona 2008 mpaka 2015. Barcelona ile inatajwa na skendo kubwa ya kwanza ni kwamba ilikuwa ni klabu inayokimbia vipimo vya dawa za kuongeza nguvu michezoni.
Zoni.
Iko hivyo, Barcelona hawakuwahi kabisa kufanya vile vipimo. Muda ambao wanafanya vipimo wanavikimbia, na kukuwahi kuwa kuna sehemu Barcelona ameenda kushtakiwa wakati vilabu vingine vinashtakiwa.
Alikuwa anatajwa kuwa na influence mpaka FIFA.
Yes. Yeah. Tutoke hapo tuje Madrid.
FIFA. Barcelona ana skendo. Barcelona pia walikuwa wanawalipa waamuzi tu,
Yes.
Yeah.
haijulikani waamuzi wanalipwa kufanya nini.
Wanalipa, yeah.
Yes.
Sasa hivi kuna jina lilibadilishwa, Real Madrid akawa anaitwa Valdrid. Kwa sababu gani? Naaminika kwamba Madrid anaenda kwenye michezo yake atapata favor ya VAR.
Ya VAR.
Kila chochote ambacho Madrid atakihitaji VAR itawapa. Leo tunamzungumza Sir Alex Ferguson na Manchester United. Hapo mtu atakwambia enzi za Howard Webb Manchester ilikuwa uambii kitu na marefari. Ferguson alikuwa anaongea na marefari, Manchester anashinda. Tutoke Manchester tuangalie Manchester City. Kuna game unaangalia, kwa mfano game ya Man City na Everton msimu wa mwaka juzi, game ambayo ilikuwa inaamua title race. Rodri anashika mpira kwenye box, VAR wanaenda wanasema mpira umemgusa Rodri kwenye bega, lakini ukiangalia marejeo unaona kabisa Rodri kashika. Tutoke hapo tuje Afrika kwenye utamaduni wetu, mwangalie Al Ahly. Leo Al Ahly anaweza kagomea mechi, CAF akatulia. Zamalek anaweza kagomea mechi, CAF akatulia. Kuna game hapa Esperance na Wydad, kuna watu walitoka uwanjani, CAF akatulia, japo baadaye walikuja kuwaomba bana, alishuka Rais Ahmad Ahmad kutoka juu kuwafuata wachezaji chini kuambia tunaomba muendelee kucheza mechi.
Ahmad Ahmad. Ndio ile mechi ya kuchezwa eh?
Haikuchezwa, baadaye wakaja yaishia dakika 60, baadaye wakaja akapewa taji Esperance.
Iliishia dakika 60. Esperance.
Kwa hiyo sasa utamaduni wa timu yoyote kubwa ni kwamba watakuwa bora na kuna influence wataipata kulingana na ule ukubwa wao, hasa kwenye maamuzi na baadhi ya favor za nje ya uwanja. Kinachoendelea kwenye ligi yetu ya Tanzania, Azaka amegusa hapa kwamba tangu na tangu tutarudi miaka 50 nyumba, Simba na Yanga utakuta zinapewa hiyo favor kwamba waamuzi wanaenda uwanjani, kuna baadhi ya matukio watayafanya, utaona kabisa tukio hili lipo kwa ajili ya kumnufaisha Simba, tukio hili lipo kwa ajili ya kumnufaisha Yanga. Kwenye essence ya utamaduni wa mpira ni kawaida, lakini sasa mwanzoni ninavyoanza kuongea niliweka kwenye kiwango gani. Kwetu kiwango cha kunufaika kwa maamuzi ya nje ya uwanja kwa Simba na Yanga ni kikubwa, yawezekana kuliko sehemu yoyote duniani. Simba na Yanga kuna muda wananufaika na makosa ambayo ukiangalia dhahir shair unaona mwamuzi hapa amefanya kosa kwa kujua. Yaani unajua kuna muda mwamuzi anafanya kosa, yeah, ili ni kosa lakini mwamuzi imebidi tu alifanye.
Kwamba hili kosa ila lazima
Kuna penalty alishaikupewa Yanga versus Namungo ya ipigwa Majaliwa ya Feitoto ile.
ya Feitoto.
Ukiangalia kwa naked eye, si hauhitaji picha ya marejeo. Ukiangalia kwa jicho la kawaida unasema mbona Faisal kajirusha?
Kuna mechi ya Yanga na Lipuli hiyo.
Mwamuzi yule pale kawaleta kati. Yeah. Yani yeah.
Kumbuka mechi ile mpira, yani mpira
Ile
Mwembamba kaudakia ndani, kaurudisha nje.
golikipa kadakia ndani ya kaurudisha nje. Lakini refa akasema kona.
Refa kati ya kona. Yaani unaona ni maamuzi fulani ambayo kuna kwa namna moja au nyingine ukikaa unasema du, hii imekuwaje? Kuna game Azam na Simba Zanzibar. Huhitaji picha ya marejeo kujua Fabrice alikuwa offside. Yaani ukiangalia tu mara ya kwanza, mbona yuko offside? Lakini mwamuzi kanyuti, watu wameletwa kati.
Kanyuti.
Kwa hiyo Simba na Yanga
Shomari Kapombe aliwahi kucheza mpira nje kwenye touchline.
nje ya kwenye ile touchline akaurudisha ndani na yuko pale pale line 2.
Na kibendera yupo. Yes.
Kaurudisha kapiga cross, Simba amepata goli.
Kaurudisha kacheza.
Kwa hiyo sasa tupo kwenye engo ambayo makosa ya waamuzi wa Tanzania ni makubwa kiasi kwamba kila siku wanapoelekea uwanjani lazima hizi timu zinufaike na makosa yao, which kwa mataifa mengine huyaoni mara kwa mara. Kwa mataifa mengine it's more than that. Kuna unaweza kuona kuna duration labda mechi 5, kuna game ambayo unaona Al Ahly hapa leo anapigwa, lakini unakuta kuna tukio ambalo haliwi kwa uwazi huo ambao unaweza at least hata kusema bwana mtu mbebe mwamuzi, unaona yes.
Tumbe.
Kwa mfano kuongezwa kwa dakika kwenye mechi, let's say game inaenda mpaka dakika 90, utakuta sometimes kuna delay ya mchezo inapigwa mpaka dakika 98. Kuna baadhi ya matukio ya aina hiyo ambayo unaona favor kwenye zile fouls, kwamba kuna fouls utafanya mpinzani utapuliziwa, kuna fouls atafanya labda Al Ahly hatopuliziwa au Madrid hatopuliziwa. Kwenye essence hiyo unaweza ukasema yes, hata kama mtu anatengenezewa mazingira sio kwa ukubwa huo, lakini kwetu ni makosa ambayo moja kwa moja mtu penalty ya halali hapewi, anakuja kupewa Yanga ama Simba penalty sio ya halali, which inawanufaisha kwa namna moja au nyingine, hasa kwenye hizi alama ambazo wanazishinda kwenye siku ambayo hawachezi vizuri uwanjani.
Moja kwa moja. Kwa siku ambayo wachezi vizuri uwanjani, mkubwa ataendelea kunufaika na kauli ya Arbogast aliyenacho, ataendelea kuongezewa.